Kumekuwa kuna mvua kubwa sana ya matusi kumwelekea Tanasha Donna, mwanadada huyu kutoka 254 hapa nchini Kenya, ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki. Kwa sasa hivi Tanasha Donna amecarry a baby, unajua zile amebeba mimba, yani ujauzito wa Diamond Platnumz sasa hizi umekuwa kitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, yani social media. Na Tanasha Donna amekuwa akiwa trending sana, watu wengi wanamfuatilia kutokana na hiki ambacho kimeendelea kuzungumziwa. Matusi yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na picha ambazo zimeendelea kusambaa kwa Tanasha Donna kuonekana kwamba amevunja ile ambayo tulikuwa tunasema kwamba Tanasha Donna ni binti mstaarabu na vitu kama hizo. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamesema kwamba Tanasha Donna kumbe sio mstaarabu, ana vitu vya ajabu design kama kwa nini atuoneshe tumbo lake, tunajua amebeba ujauzito, sasa kwa nini anafanya vitu kama hivi? Sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hiko kitu ambacho mashabiki wa Tanasha Donna na wengine ambao sio wa Tanasha Donna wameendelea kucomment tofauti tofauti kwenye baadhi ya video ambazo tumekuwa tukiupload. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi ukurasa wake wa Instagram umejaa mambo mengi sana, na Diamond Platnumz amekuwa ni kijana ambaye amehusishwa kwenye mambo tofauti tofauti. Tetesi za kumwacha Tanasha Donna zilisambaa kwa kasi sana kwamba Diamond Platnumz atamwacha Tanasha Donna soon tu ambapo Tanasha ataweza kupata mtoto, yani atakapojifungua. Basi kwa Diamond Platnumz waga sio mvumilivu sana kwenye masuala ya mahusiano, kwa sababu anapenda sana, walisema anapenda sana kufanya mapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukaa kwa muda mrefu zaidi mpaka mtoto aje akue, mama arikave, awe kwenye sehemu salama kabisa ili waendelee kushiriki tendo la ndoa, wage na muia vigumu sana Diamond Platnumz. Tujiulize sasa kwa Tanasha Donna itakuwaje kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz tayari alishaachana na wanawake kadhaa na akaamua kuwa na Tanasha Donna kutoka 254. Sisi wa Kenya utatuambia nini ukimwacha Tanasha Donna? Of course tutakupiga mawe, mawe ya uso. Watu wanasema kwamba lile domo tutalikata. Bana, tuzungumzie issue hii hapa ya Tanasha Donna kuweza kujifungua, na tunategemea kuweza kumpata huyu mtoto wa kiume ambaye atakuwa ni mtoto special kabisa kwa Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kimekuwa kikivuta ni kuvute huku na kule ni kuhusiana na ni mahali gani ambapo Tanasha Donna ataenda kujifungulia, Kenya au Tanzania? Niambie kwanza, wewe unataka Tanasha Donna ajifungue mtoto wake nchi gani, Kenya au Tanzania? Mimi kwa kweli bado nipo kwenye shike ni kushike, kwa sababu imekuwa ikitrendi sana na watu wengi wamekuwa wakizungumzia hapa swala la Tanasha Donna atajifungulia wapi. Kikubwa zaidi ni ilianzia kwanza kwenye jina la mtoto. Watu wengi walianza kusema kwamba mtoto aitwe fulani, mtoto aitwe fulani. Baadaye ikaanza kwamba Tanasha Donna aliuliza watu wanapenda mtoto wake afanane na nani. Wengine wakasema na Diamond Platnumz, na wengine wakasema afanane na mama yake kwa sababu mama yake ana sura nzuri. Lakini kuna wengine wakasema pia kwamba kwa nini afanane na mama yake bwana, wakati mtoto mwenyewe ni wa kiume, acha afanane na baba yake bwana. Lakini wengine wakasema pia asifanane na baba yake kwa sababu baba yake ana mdomo mkubwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na mahusiano hayo ambayo yameendelea kutrendi sana. Ni kapo ambayo kwa sasa hivi hauwezi kuzungumzia kitu wowote. Ni kapo ambayo tunaweza tukasema East Africa ni kapo ambayo inafuatiliwa sana. Tanasha Donna versus Diamond Platnumz, kapo ambayo imekuwa ikimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kubwa kuliko ugomvi ambao upo kwa sasa kwenye familia ya Diamond Platnumz ni kuhusiana na mtoto atazaliwa wapi. Unajua mtoto azaliwe wapi? Tunafahamu kila weekend Tanasha Donna waga anakuwa zake hapa nchini Tanzania na baadaye anarudi huku kwetu Kenya, design kama anaendelea na majukumu yake ya kiofisi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi Tanasha Donna amekuwa akikera, yani yuko amebeba mtoto, kwa hiyo ujauzito wake umemfanya baadhi ya kazi asizifanye, kwa hiyo kuna vitu vinapungua. Sasa hii ndio ambayo imekuwa chachu kubwa ya mashabiki wengi ambao wanamfuatilia Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na wanajiuliza ikiwa Tanasha Donna atajifungulia Kenya au TZ. Watoto ambao Diamond Platnumz aliweza kupata na Zari, Zarina Zari the Boss Lady, wote waliweza Zari aliweza kuwapata watoto wote akiwa South Africa. Na ni kitu ambacho mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakijiuliza na kutaka kujua watoto kwa nini wengi wa Diamond Platnumz wanazaliwa nje ya nchi. Yani yule mwanamke anaenda kuzalia kwao, kwa nini watu wengi wanakuwa wanahoji kuna nini hapa katikati?
Unaona bana, na hii hapa imekuwa ikitrendi sana kwenye familia ya Diamond Platnumz. Alisikika mama yake na Diamond Platnumz, Mama Diamond, Mama Dangote ambaye ni mama halali kabisa wa Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi amekuwa akionekana akimuonyesha upendo mkubwa sana mwanadada Tanasha Donna kwa kile ambacho amekibeba tumboni mwake, mtoto king ambaye atatoka wa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni vuta nikuvute kwamba unaondoka unaenda wapi, bora ubaki hapa uzalie hapa. Unajua zile za kwenye familia wanaonekana wana furaha sana, kitu ambacho huenda kuna timu zingine zinakuwa design kama haziko happy hivi kuona hii furaha ambayo inaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna aliweza kuposti picha ambayo ilienda na caption konki, watizi wanasema konki, caption ambayo ilisema kwamba focus on one thing and do it well. Alikuwa anamaanisha kwamba jitahidi kufuata kile ambacho yani ufocus, ufuatilie kile ambacho unakiona, yani kwamba hiki ni sahihi kwangu, alafu ukifanye kwa ubora zaidi. Hii hapa wakatranslate bana, Waswahili waga hawakosi neno, wakasema kwamba kwa hiyo wewe Tanasha umeweza kufocus kwa Diamond Platnumz na umeamua kusteki kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz atakumwaga tu wewe. Hizo ni comment za mashabiki ambao hawamtakii kabisa kabisa maendeleo mazuri mwanamama huyu ambaye anakuwa ni mwanamama mtarajiwa Tanasha Donna. Zimebakia siku chache sana, lakini hakuishia hapo, alisema you can't do everything at once. When you chase two rabbits, you catch neither. You know what it is. Na najua unaelewa kile ambacho kinaendelea. Of course, I don't need to translate everything. Na nafahamu kabisa wadau wangu English imelala. Kama hujaelewa unaweza kudondosha comment yako hapo chini tukakusaidia wapi hujaelewa, alafu tutakuwa tumepita nayo hivyo. Sasa kimekuwa ni kitu ambacho kinatamani sana, ni matamanio ya kila mtu kumuona mtoto mpya wa Tanasha Donna. Kwenye mitandao watu wameshaanza kuposti picha ambazo wana guess kwamba mtoto wa Tanasha Donna atakuwa hivi, Tanasha Donna amejifungua. Lakini nikwambie na nikuibie siri ni kwamba bado Tanasha Donna hajajifungua, na tunazihesabu siku ili aweze kutupatia kile kiumbe ambacho team Tanasha Donna kinakihitaji kwa hamu sana. Lakini gumzo kubwa ni kuhusiana na harusi ambayo iliweza kutangazwa na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kitu ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki wengi waendelee kushangazwa na kuomba Mungu tu kibaya kisitokee kwa Tanasha Donna, kwa sababu imekuwa ni kasumba ya Diamond Platnumz kuweza kuwaacha wanawake wake ambao tayari amepata nao watoto. Na kwa Tanasha Donna watu wengi wanatoa macho na kusubiri kile ambacho kitatokea soon tu pale ambapo ataweza kudeliver a baby boy ambaye ameweza kumbeba kwa miezi 9, na tunahesabu siku chache tu ambazo zimebakia. Harusi ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitangaza iliweza kuzua gumzo kwamba kwa nini harusi haijatokea, kwa nini Diamond Platnumz ameweza kumlet down Tanasha Donna, kwamba kutangaza kutakuwa kuna kitu kikubwa zaidi kwa Tanasha Donna, lakini ilipotokea hiyo siku aliweza kumpa zawadi tu ya gari na vitu kama hivyo. Sasa hii imewafanya watu wengi waweze kuona kwamba Diamond Platnumz huenda anamchezea Tanasha Donna, kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi wanatamani sana kuona mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna yakifika mbali zaidi. Mimi pia nikiwepo, of course natamani sana kumuona Tanasha Donna akiolewa na Diamond Platnumz. Sijui wewe unatamani kumuona Tanasha Donna akiolewa na Diamond Platnumz? You should drop your comment hapo down ukaniambia una matamanio yako ni yapi kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Ni mahusiano ambayo yamekuwa yakitrendi sana na ni vitu ambavyo vimekuwa vikifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kuwa anawachiti hivi wale wanawake ambao anakuwa nao kwa muda fulani hivi. Tanasha Donna ni mpole sana, lakini ameweza kutukanwa vikali kama nilivyokuambia hapo before kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na zile picha ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao aliweza kuposti picha zikimuonyesha akiwa na kitumbo chake nini, unajua zile kuonyesha kwamba this is my baby boy ambaye nimembeba hapa tumboni and mnapaswa kukaa kabisa mkao wa kula. Very soon nitamtoa na mtamuona mtoto huyu hapa. Anasema kwamba I can't wait, unajua zile. Na Niweze tu kuwaambia wale ambao wamemtukana Tanasha Donna kwamba amekosea na vitu kama hivyo, ni ile hali ya furaha, kuonyesha furaha kwa kile kitu ambacho umeweza kukibeba. Ni wachache sana ambao wanapata fursa ya kushika ujauzito. Wanawake watakuwa wananielewa kuhusiana na huo mchongo. Inakuwa ni ngumu sana kwamba kuna wanawake ambao ni wagumba hawajapata mtoto kwa muda mrefu. So kwa Tanasha Donna ni gift, ni zawadi kutoka kwa Mungu kuweza kupata mtoto huyu hapo. Kwa hiyo msimtukane bwana, chill out. Tanasha Donna, she's beautiful, she's a cool, mnajua yani ni msichana fulani hivi ambaye she's wife material. Kwa hiyo mwacheni bwana Tanasha Donna aendelee kuenjoy maisha ambayo sasa hivi amebarikiwa na mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Hata kama kuna watu wanasema kwamba hajaolewa design kama huyo mtoto ni haramu na vitu kama hizo, lakini mwisho wa siku tunasemaje? Thank you God for everything, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kila kitu ambacho wewe unakifanya kila siku. Siku zote mkate wako ni wa kwako, usitegemee kwamba utaweza kummegea mwingine naye akasema asante kama vile ambavyo wewe unatamani aseme. Bana, ni story nyingi sana ambazo tunaweza tukapiga kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz Chibude, lakini kikubwa zaidi Tanasha Donna